Hii ni Moro Online Habari, jina langu ni Ismaili Mahumba. Karibu. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare amesema hata sita kumchukulia hatua mtu yoyote aliyeshiriki kuichafua manispaa kwa vitendo vya rushwa. Hayo amebainisha jana wakati alipokuwa akifunga semina siku mbili ya kujengea uwezo madiwani ilifanyika katika ukumbi wa manispaa mkoani Morogoro.
Yametokea. Ni nini kilichopo kwenye kiti cha umeya manispaa? Tuendelee kuchafuana na kupelekeana katika hali ile tuliyoikuta. Sasa nikuhakikishie mstahiki meya, serikali iko nyuma ya manispaa kuhakikisha kilichokuwa kinagombewa haswa ni nini, ni nini hiki kinachofuatwa hivi. Na sita sita kuambia ukweli, lazima hatua zichukuliwe, zitachukuliwa ama kwa yeyote aliyeshiriki katika kutaka kuchafua manispaa katika eneo la rushwa, lazima chama kitachukua hatua, lakini na serikali tunachukua hatua pasipo kumuonea mtu yeyote. Lazima tuchunguze, lakini mwisho wa mwisho tutajua ukweli ni wapi. Haijalishi nani ameshinda, kama atakutwa huko tutanyang'anya nafasi hii. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ndio sababu nakuambia hongera, lakini umepita wakati mgumu.
Pia amemtaka mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa na mstahiki meya kuhakikisha wanakutana mara moja ili kuweza kutatua kero za wananchi, ikiwemo eneo ambalo liloungua ambapo wananchi wanataka kurudi kufanya biashara zao.
Lakini wananchi wanasema tunataka tu kurudi pale. Sasa kauli ya serikali ni hapana. Kaeni Mheshimiwa DC na mstahiki meya, mkurugenzi, oneni hawa wananchi wanalalamikia nini? Pengine wanalalamika kwa sababu hawana tena sehemu ya kufanya biashara. Oneni mtafanya nini? Nimeshatoa ile elekezo toka siku ile nilipokuwepo hapa. Hebu angalieni waheshimiwa madiwani. Mheshimiwa diwani wa eneo hili yuko wapi? Ndio wewe, ndio ulisema ni meja mstaafu,
Hapana, mimi ni dokta
ni dokta.
Kisomo.
Unajua hili baraza lina kila aina ya watu, madokta na sisi wakina darasa la saba tupo. Tutabanana tu tutafika. Asante dokta. Sasa daktari, sikiliza mambo yako hapa. Kaa, angalia matatizo ya wananchi wako, ishauri manispaa yako, ishauri mwenyekiti wako na mkurugenzi, nini njia sahihi ya kuondoa kero. Na kero kama sio kuwarudishia eneo hilo, tuwaweke wapi hawa wananchi? Hiyo ndio njia pekee. Haiwezekani wananchi wakaendelea kulia tupo.
Asante,
Kama haiwezekani kuwarudishia eneo hilo, ni wapi kwingine ambapo tunasema kaeni hapa? Tunawaacha tu. Wahenga hawana mtu wa kuwasemea, hawana mtu wa kuwasaidia. Mstahiki nani, Mheshimiwa Diwani, jitahidi rafiki yangu.
asante,
Ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi masaa 24. Sitakuelewa vibaya wakati mwingine unapokuja kuniambia nimewashirikisha wanisikii. Njoo kwangu nitakusaidia.
nitajitahidi,
Tutalia mimi na wewe.
nitajitahidi, niko tayari, niko mbele yako.
Umenielewa? Asante. Soko kuu. Soko kuu. Hilo nimekuja hapa mimi.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.